Qurani
Wanaandika.
48:2, 40:55, 47:19 na 4:106 iko very clear kwamba Mtume Muhammad alikuwa na madhambi. Haya, kulingana na mwambie atasoma, atasoma hizo haya kwenye pale live.
Okay.
Kwa hivyo na 19:19 Qurani inasema kwamba Jesus was a gift of righteousness, ambaye inamaanisha kwamba hakuwa na dhambi. Kwa hivyo mimi nataka yeye anitolee kwamba dhambi ya Yesu kwenye Qurani, anipe aya kwa Qurani kwamba Yesu alikuwa na dhambi, kwa hivyo hawezi kuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye hana dhambi.
Qurani hakuna
Kwa hivyo anipe aya kwenye Qurani kwamba dhambi ya Yesu ndio hii, sababu 19 inasema kwamba Yesu alikuwa a gift of righteousness, alikuwa mtakatifu.
ile ni.
0727444454, 0738648881. Alafu kama ungependa kutuandikia ujumbe tuandikie kupitia 0783444454. Ijapokuwa kuna wakati tulikuwa tumepotea kidogo, lakini nafikiri mada kimeeleweka vizuri. 0727444454, 0738648881. Na tafadhali tuulize swali moja kwa wakati mmoja. Iqra FM, hello. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Safia ama ni nani ama Galoro ama
Ni, ni Samira, uliza swali.
Sasa Mila Galoro. Sasa nauliza hivi, mimi siulizi swali, lakini kama sasa Yusuf Wambugu huyu mwalimu umesomea Biblia mpaka misho mpaka misho. Sasa sijui kwa nini haitosheki nani? Mungu ni moja, sasa Mungu wa mbili, Mungu tatu. Sasa sijui kwa Kristo kwa nini hajifunzi na hiyo. Basi sasa mimi langu ni wamefafanuliwa mzuri sana, sio kama hawa wanasoma soma soma Mathayo 3:4 ala pole pole, wamesomea mpaka wale tuko na hawa hapa wamesikia mzuri sana, wamefurahi sana, hata anasema kweli, kumbe Yesu ni mtu.
Shukran, asante,
Kwa hivyo mi langu ni pongezi tu mwalimu wetu. Mwenyezi Mungu kifua yao aweke dini kabisa mpaka siku ya yaumul qiyama.
Asante sana, shukran. Amin, asante sana, shukran. Hiyo ni kauli yako ndugu yetu, shukran sana kwa kuchangia kipindi. Msikilizaji, uliza swali, ni wakati wa kuuliza maswali, tutakupa fursa hadi mwendo wa saa 6. Iqra FM, hello.
Halo Ikra,
Naam.
ni Haron, niko na maswali manne ndani ya mada.
Uliza swali moja.
Aiwa, sasa niulize manne tu. Ndaweza ndafupisha tafadhali. Niko na maswali.
Haya. Aha, swali la kwanza.
Swali la kwanza inatoka kitabu cha Mark 2:5 to 7. Mbona Yesu anasamehe dhambi? Alafu swali la Mark 2:5 to 7, mbona Yesu anasamehe dhambi? Swali la pili nafupisha fupisha. Swali la pili ni Matthew 25:31 to 46. Mbona Yesu ana mamlaka ya kuhukumu mataifa? Swali la tatu ni John 14:13 to 14. Mbona Yesu ana nguvu za kujibu maombi kama Yesu si Mungu? Swali la mwisho ni
Mwisho kabisa, usiulize swali lingine.
tena ni John 1:3.
Naam.
Mbona Yesu analinganishwa na muumbaji wa dunia? Alafu ningeomba hapo mwisho kipindi kisha, kama watu watakuwa wanajiuliza maswali, niruhusu niulize maswali ndani ya mada ili tuelimishane, sio kwa ubaya.
Okay, haya, sawa sawa.
Swali lake la tatu hatukusikia.
Nafikiri ni swali lako la mwisho. Pia wengine wangependa kuuliza maswali. Watu ni wengi ambao wanapiga simu, Aaron, si wewe peke yako. Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Mimi anaitwa Abdi Nasir.
Naam. Abdi Nasir, swali lako. Okay, naona umepotea.
Wenyewe kwanza.
0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello.
Halo.
Naam.
Naam, ni Yusuf kutoka Jenga.
Naam, Yusuf kutoka Njenga. Ehe.
Mimi nimeamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuzaa wala kuzaliwa na hakuna anayefanana naye, kisinzia kuusiku wala kulala. Sasa swali langu ni kitabu mnachokitumia lugha Biblia ni kitabu gani? Maanake Biblia kina vitabu vingi sana.
Sawa sawa, shukran kwa swali lako. 0727444454, 0738648881. Ukipenda tuandikie ujumbe mfupi kupitia 0783444454. Ukiuliza maswali, uliza swali moja kwa wakati mmoja, manake watu wengi wanapiga simu. 0727444454, 0738648881. Ukipenda niandikie ujumbe mfupi kupitia 0783444454. Iqra FM, hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Na unaongea na Ali, na kupongeza tu kipindi. Alafu nilikuwa naomba maustadhi wetu bana wafafanulia watu hawa Wakristo kuhusu Nabii Isa. Wamepotea sana na wanamwamini Nabii Isa kama Mungu.
Okay.
Wafafanulie kabisa waelewe.
Asante. Msikilizaji, sijui kama kuna swali ambalo ungependa kuuliza, nitakupa fursa alafu baadaye pia niwape wakati mashekhe wetu kuweza kuyajibu maswali yako. 0727444454, 073844, 0738648881. Niandikie ujumbe pia vile vile kupitia 0783444454. Tukisubiri simu, nitaelekeza kipaza sauti katika upande wa pili wa studio.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemsikiza Bwana Harun, ila kuna swali moja lake limenipotelea. But maswali matatu nimeyapata vizuri, hili la kwa nini Yesu anasamehea, na kusamehea hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisamehe katika Qur'ani. Msomaji, naomba unisomee 5:15. So hii ni desturi ya mitume.
Yani anamaanisha kwa vile Yesu amesamehe Anakuwa Mungu.
Ati ni Mungu. Hata Muhammad kasamehe, so kama kasamehe unataka kumfanya Muhammad kuwa Mungu? 5:15.
5:15.
Al-Karim.
5:15 nasema hivi.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi watu wa kitabu.
Enyi watu wa kitabu.
Amekwisha kufikieni mtume wetu.
Amekwisha kufikia mtume wetu.
Anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu.
Ambaye huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anadhihirisha mengi ambayo mliokuwa mkificha katika kitabu.
Na usamehe mengi.
Kumbe hata Muhammad anafanya nini?
Anasamehe tena mengi.
So ile kusamehe hakufanyi mtu kuwa Mungu.
Mungu.
Mitume walisamehe na mitume walikuwa wamepewa hizo mawezo za kusamehe mtu. Unaona, hata Muhammad alikuwa akisamehe mengi, sawa So kusamehe hakufanyi mtu kuwa Mungu, na Yesu pia alisamehe.
kabisa.
So kusamehe kwa Yesu hakufanyi kuwa Mungu. Anauliza tena, bona ahukumu tena? Umetuchanganya wewe. Maana nikirudi katika Biblia, Yesu huyu naye anakataa kuhukumu. 3:16 kitabu cha Yohana.
3:16 Yohana.
Ndio.
Ati anahukumu ulimwengu. 5:16.
Soma 3:16 Yohana.
3:16.
Ndio.
Kwa maana jinsi hii, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu.
Kwa hivyo Mungu hajamtuma Yesu kuhukumu Mungu hajamtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu.
kabisa. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kwa hivyo Yesu hahukumu. Sasa huyu ambaye anahukumu tena ni yupi? So hapo pia tunabaki pale katika mada zetu za mwanzo, contradiction in the Bible. Kwa sababu hapa huyu anahukumu na Yesu hakutumwa ahukumu. Na sisi tunavyofahamu kwamba hakimu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye atakaye hukumu. Anauliza tena katika Yohana 1:3, kwa nini Yesu ananasibishwa na uumbaji? Kwanza hili andiko doesn't make sense, aliingia akilini. Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Hapo mwanzo kwanza hili andiko tu pale mwanzo. Kwa mtu mwenye akili aliingia akilini. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. In the beginning there was a word. How, yani neno linawezaje kutangulia mnenaji?
Ni ngumu sana.
Kiugo gĩngĩũka atĩa mbere ya ũrĩa ũkiugĩte? Yani hata neno litataguliaje mwenye kulinena? Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Neno atakuwaje mtangulizi wa yule aliyenena? Haiwezekani neno litagulie mwenye kunena. Aliyenena alikuweko wapi?
Maana neno halikuji peke yake mpaka kuwe na mnenaji
mpaka awe kwanza.
Lakini hili andiko katika Biblia inasema mwanzo neno. Hiyo tunaipiga disqualify, tunaidisqualify kabisa hilo andiko kwa sababu ya kitabu cha Mwanzo 1:1.
1:1.
Bwana Musa anasema nini?
Mwanzo 1:1.
So hiyo yako mpaka tatu ya kumnasibisha na sijui na nini na uubaji haingii akilini, kwa sababu neno ama tamko haliwezi kumtangulia mwenye kulitamka. Lazima mwenye kutamka awepo kwanza, ndio tamko lije baadaye. Soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Musa anasema hapo mwanzo nani?
Mungu.
Kwa hivyo Musa anasema mwanzo ni nani?
Mwanzo ni Mungu,
Lakini Yohana anasema mwanzo ni na neno haliwezi kutangulia mnenaji.
ati ni neno.
Neno hutoka wapi? 41:21 kitabu cha Isaya.
41.
44:21 Isaya.
44.
Ndio.
44
21 Isaya. Anza 22.
22. 44:22 Isaya.
Ndio.
Inasema hivi.
45:22, samahani.
Inasema 22.
Ndio.
Acha mwalimu nifike, nimefika. Niangalieni mimi, mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia,
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa,
Mungu anasema kwa nafsi yangu ninaapa.
neno hili limetoka kinywani mwangu.
Kwa hivyo neno hutoka kinywani cha nani?
Cha Mungu.
So mwanzo inafaa kuwa neno, kuwa Mungu, alafu baadaye ndio iwe So lile andiko ya Yohana 1:1 kwanza tuna disqualify hiyo katika Biblia.
neno. Inatolewa.
Alafu zaidi tukirudi kwa Yesu, Yesu anatueleza kunaye aliyeumba wakati Yesu yeye hayuko. 19:1 Mathayo.
19:1 Mathayo.
Mathayo 19:1.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo,
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo,
akatoka Galilaya akifika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani.
Ndiyo.
Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu akimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Hamkusoma ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo, sio sisi tuliyewaumba mwanzo, yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke.
aliwaumba mtu mume Kwa hivyo muumbaji ambaye ni mmoja aliyeumba mwanzo, na Yesu hakuwepo pale. Aliyeumba mwanzo aliumba mtu mke na mtu mume. Kwa hivyo kwa hayo maswali matatu ambayo nimeyapata nimeweza kuyajibu. Alafu kuna yule Muislamu ambaye ameuliza tunatumia Biblia ipi? Ni kwamba Biblia tunayotumia ni King James Version ama Union Version ya 1952. Hiyo ndiyo Biblia ambayo tunatumia, ambayo haijatolewa mambo mengi. Kwa hivyo kwako Nur, tuweze kupokea maswali mengine.
Okay. 0727444540, 0738648881. IQRAA FM, hello.
Yeah, Joseph hapa.
Naam.
Joseph.
Karibu sana.
Yeah, Joseph. Unanipata?
Nakupata, uliza swali.
Nauliza hivi. Nataka kuuliza simple question. Yesu katika Yohana 8:51 ama tuseme 56 hivi.
50 na
56, 8:56. Yesu kuna debate walikuwa nao na Mayahudi. Na akawaambia kabla Ibrahimu kuwepo mimi niko. Na akasema kwamba Ibrahimu aliiona siku yangu akafurahi. Sema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahia. Sasa ningependa kuuliza kama Yesu hakuwepo hapo mwanzo ama kama hakuwepo, maandiko haya ni kweli ama ni uongo? Maana Yesu anawaambia Mayahudi kwamba alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo, kumaanisha Yesu alikuwa na Ibrahimu alimuona. Je, Ibrahimu, swali inauliza hivi sasa, Ibrahimu aliona Yesu wapi? Haya maandiko yanasema wazi, Ibrahimu aliona siku yangu na akashangilia kama akafurahi. Sasa Ibrahimu aliona wapi Yesu?
Okay.
Katika Old Testament wapi Yesu? Ibrahimu aliona Yesu? Maana nyinyi mnasema Yesu si Mungu. Ibrahimu alimuona Mungu akafurahi. Sasa ningependa kujua, je, Wapi alimuona akafurahi?
Asante sana Joseph, shukran kwa swali lako, utajibiwa. 0727444454, 0738648881, 0783444454 ndo nambari yetu ya SMS. Aaron, uliza swali lako la mwisho kabisa. Kuna swali ambalo mashehe wetu hawangeweza kuipata vizuri, kwa hivyo tunakupa fursa kuweza kuirudia tena. Iqraa FM, hello.
Hello.
Naam.
Hello.
Naam, tunakusikia. Wetu nani? Karibu.
Mimi naitwa Benedict.
Bernard.
Benedict.
Okay, Benedict, ehe.
Ya, swali langu ni hivi, nimesikia akitaja neno tauhid. Kwa hivyo anaweza nitolee hiyo neno katika Qur'an, asikie vizuri swali langu. Kwenye Qur'an neno tauhid, aya gani nasema?
Tauhid.
Hiyo neno tauhid iko wapi kwenye Qur'an? Nitolee neno tauhid. Kwamba Mungu ni mmoja.
Tauhid.
Neno tauhid kwenye Qur'an.
Sawa sawa.
Aya, swali langu la mwisho tu, samahani tu.
Okay. Aha.
Naona kwamba Marko 12 kuanzia 29 mpaka 34, tunaona kwamba Yesu anahubiri Mungu ni mmoja. Alitolee mahala Mtume Muhammad, kijiji kimoja ama mtu mmoja, Mtume Muhammad alienda kahubiri Mungu Allah ni mmoja katika Qur'an. Anitolee aya kwenye Qur'an. Mtume Muhammad alienda mahali akahubiri Mungu ni mmoja kwenye Qur'an. Na nipe aya. Tafadhali sana.
Okay, asante sana, shukran. Tunazidi kuchukua maswali yako msikilizaji. Wakati ni mchache sana, tunasalia tu na dakika kama 30. Iqraa FM, hello.
Halo.
Naam.
Halo, swali langu ni ambalo amekosa kulijibu inatokana katika John
Aha.
14:13 to 14, ambapo mbona Yesu ana nguvu za kujibu maombi. Alafu la mwisho kabisa inatokana kitabu cha Matthew 28:18.
Naam.
Mbona Yesu alikuwa ako na mamlaka yote mbinguni na duniani kama yeye si Mungu? Hiyo mbili zingani kuna 20, sawa tu.
Asante. Shukran sana Aaron, asante sana kwa maswali yako. Nikiangalia upande wa Arafa hapa unasema Deno mwenyewe anaitwa Dennis. Swali lako ni nyinyi mnaabudu Muhammad, ndo swali. Sisi tunaabudu Yesu, lakini somo usiache Mungu kwa ajili la. Okay, sielewi swali lako. Deno mwenyewe unasema Yohana 4:9-10. Iqraa FM, hello. Iqraa FM, hello.
Halo Iqraa FM.
Naam.
Mimi napongeza Wambugu, mwalimu Wambugu. Swali nilikuwa nataka kumuuliza, mimi kwa Mwaura.
Unaitwa nani?
Mwaura.
Mwaura.
Nilikuwa nataka kumuuliza juu nimesikia alikuwa akiwa mdogo alikuwa mtu wa kanisa, alikuwa anaenda Sunday school na sasa amejua mambo ya Quran. Ya sasa kwa wakati huu ni shehe, mtu alichukua muda gani? Mimi natamani hiyo, nimefurahia sana hiyo, ndio yenye imenifurahisha.
Mashallah.
Anielezee.
Okay, asante sana. Shukran, na Mwenyezi Mungu akuongoze. Nitarudisha kipaza sauti katika upande wa pili wa studio, tukisubiri simu zingine.
Naam. Kwanza Benedict anafurahisha. Anauliza maswali yengine ambayo hata tukijibu sijui yatamfaidi nini. Kama kuuliza neno tauhidi ndani ya Qur'ani, tukimueleza ama tukimjibu hata itamsaidia vipi? Tena tauhidi ni neno linatokana na neno la Kiarabu, so itabidi awe mwelewa wa Kiarabu. So swali lingine unauliza ambalo pengine halina faida kwa msikilizaji wala faida,
Pengine angeuliza nini maana ya tauhid, nini maana yake?
angeuliza tafsiri ama maana ya tauhid, ile lingeeleweka na angeweza kufafanuliwa, lakini kuitisha neno tauhid hilo sijui litakuwa na faida gani kwake. Tena anauliza andiko moja ndani ya Qur'ani, Muhammad alienda kwa kijiji moja akawa akiwafundisha kwamba Mungu ni mmoja ama Mungu ni Allah, kama vile Yesu anaulizwa, anakwenda akawa anaulizwa kuhusiana na Mungu anayestahili kuabudiwa. Obvious, Qur'ani yote Ni mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alifundisha watu katika maeneo mbalimbali. Hii sura ambayo nilisoma sura ya 112, msomaji ukienda Suratul Ikhlas. Hili ni swali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumiwa Makureishi wanakuja kumuuliza Muhammad, wewe umesimama umesema Mungu ni mmoja. Maana aliposimama alipopewa utume alisimama katika uwanja wa Arafa akawa akiwatangazia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu peke yake. Wakashangaa wakasema, hai, huyu kijana amezaliwa juzi. Maana Waarabu walikuwa na itikadi na imani ya miungu 360. So ikabidi watume majasusi pale Maka. Kwanza Muhammad Maka ndiko alihubiri zaidi Mungu mmoja, na pia alienda katika nchi ya Taif akapigwa na mawe akihubiri kwamba Mungu ni mmoja. Wanatuma majasusi wamuulize Muhammadi sifa za Mungu wake. Pale pale anashuka malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Na ndio nasikia hii aya imetangulia na neno kul, sema. Kwa sababu hapa kuna swali yameulizwa na kuna mwenye kujibu ambaye amekuja ni malaika, anamwambia Muhammad sema. Aseme nini?
Baadhi ya makafiri walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awasifie Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Ikashuka sura hii ya kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila namna ya shiriki.
Ndio.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala yeye Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata moja. Hapa Muhammad amehubiri katika mji wa Maka na alienda pia Taif kuhubiri Mungu mmoja. Kama na ni sehemu nyingi tu anafundisha kwamba Mwenyezi Mungu wa kuabudiwa kwa haki ni Mungu mmoja. Ni sehemu nyingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha hayo na Qur'ani imefundisha hayo. Kwa sababu ya muda tuende kwa Harun. Harun naye anakuja ameongeza swali lingine katika swali aliyopewa nafasi ya ulize, akatoa Mathayo 28:18, Yesu aliposema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akauliza kwa nini anapewa mamlaka kama yeye siye Mungu? Hakujiuliza kwamba nani huyu anayempa mamlaka. Amekibiria kwa nini amepewa mamlaka.
Mamlaka
Akili yake hakufikiria Bwana Harun. Kwanza ungetuambia mwenye kumpa mamlaka yote mbinguni na duniani Bwana Yesu ni nani?
ndio ana hayo mamlaka.
Ndio awe na hayo mamlaka.
Hayo mamlaka yametoka kwa nani?
Na ni ya nani ili apewa Yesu? Unaona? Na ndugu yangu, mimi pia nakuongeza another contradiction na kuonesha kwamba Yesu hana hii mamlaka yote, kwa sababu Yesu aliwahi kuulizwa katika kitabu cha Yohana 20:20.
Yohana 20:20.
Nadhani ni Yohana 20:23 ama 20:20, wana wa Zebedayo.
20:23. Inasema hivi.
Ndio.
20:20.
Naam.
Inasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
23.
23 inasema wowote mtakaoondolea
Nataka ndipo wana wa Zebedayo, yaani wana wa Zebedayo walipokuja, yaani mama ya Zebedayo alipokuja kuomba, mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Yesu anasema hilo sina mamlaka kuwapa. Hebu hiyo 20:21 hapo.
20:21. Basi Yesu akawaambia tena, ama 21 20 21 20.
20. Andiko linatoka kidogo. Wana wa Zebedayo walipokuja kwake wakamuomba, na pia unaweza soma 24 nini ni sawa. Hiyo ilikuwa ni 20:23 kama sijakosea.
Yohana
Ama soma 20:17 alafu hiyo tutaipata kuonesha kwamba hana mamlaka, tutaipata tu. Soma Yohana 20:17.
20:17.
Ndio.
Inasema hivi 17.
Aha. Naam.
Yesu akamwambia, usinishike,
Aha. Yesu anamwambia usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Yesu anamwambia Maria Magdalena, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Ndiyo.
Sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Aha.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
na kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Yesu ashaakili kwanza, anaenda kwa baba yake naye ni baba yetu, na Mungu wake naye ni Mungu wetu. Kwa hivyo Yesu hata kama andiko limesema vile limesema, hana sifa za kuwa na Mungu tena, ako na ndugu ambazo ndugu zake ni ndugu zetu. Alafu hili la Yesu kuombea, hebu nisomee kupokea maombi, Yohana 14:13.
Yohana 14:13.
Ndio 13.
Yohana 14:13.
Naam.
14:13 Yohana.
Aha.
Nimefika mwalimu, 14:13.
Naam.
Inasema hivi 14:13.
Aha. Ndio.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu ni hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Aha. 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 Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu mimi nitalifanya. Hiyo ni wakati huo. Usisahau katika nadhani ni 6:21 alisema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu siwaambii kwamba litawaombea kwa Baba. Unaona? Alikuja tena akakanusha akasema mkiomba kwa jina langu tena siwaambii nitawaombea kwa Baba. Na pia ukisoma 6:9 Yesu anasema nini?
6:9
Ukiomba kwa Yesu maombi yatachelewa ndugu yangu.
Mathayo.
Haitafika. Itachelewa sana. 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo inasema hivi: Basi nyinyi salini hivi:
Ndio. Yesu anasema basi nyinyi salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Kwa hivyo Yesu anatufundisha kuomba. Tukiomba direct tuombe Baba yetu yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa sababu alitueleza kwamba pia kuna wakati mkiomba siwaambii kwamba nitawaombea kwa nani? Kwa Baba. Na pia uke nini?
Hiyo ya nini nimepata yani Mathayo 20:20.
Naam. Mathayo gapi? Mathayo 20:20. Mimi ndio nilikuwa naenda Yohana.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo
akamwendea pamoja na wanawe,
akamwendea pamoja na wanawe.
akamsujudia na kumuomba neno.
Yesu hapa, wewe unasema kapewa mamlaka yote na maandiko yako hapa. Yesu anakuja na sujudiwa na mama wa Zebedayo, akamwambia nini?
Akamwambia, wataka nini?
Wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili wakae, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto kwa ufalme wako.
Wakae moja mkono wangu wa kuume na moja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Ehe.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
hamjui mnaloliomba.
hamjui mnaloliomba. Ehe.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Je, mnaweza kunywea kikombe nitakacho kinywea mimi?
Akamwambia, twaweza.
Akamwambia twaweza.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu,
Ehe. Hakika mtakinywea kikombe changu
lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
mimi. Kwa hivyo hapo hana mamlaka. Mamlaka ya nani ataketi mkono wa kuume ama wa kushoto, Yesu hana. Na hapa hivi anaposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na mbinguni, tunashangaa mamlaka gani yote, na ameshindwa kutoa yani mamlaka ama amri.
Amri.
Yohana aketi mmoja mkono wa kushoto na ndugu yake aketi mkono wa kuume.
Mkono wa kuume kushoto, mkono
Kwa hivyo Yesu hana mamlaka yote, haingii akilini, maana hapa ameshindwa, hajui nani anasema kikombe mtakunywea, kikombe nitakacho kinywea, lakini kukaa moja mkono wa kuume na mwingine wa kushoto sina mamlaka, hana hiyo amri.
sina amri.
Kwa hivyo na pia kuna huyu Mwaola anauliza kwamba nimechukua muda gani toka na nasikia nilikuwa Mkristo Toka ni kuwe Mkristo alafu nikajifunza huu Uislamu, nimechukua muda gani? Muda mchache tu, kama unapenda, ukiwa unapenda Mwenyezi Mungu anakufungulia. Kwa sababu mimi nilichukua miaka 3 peke yake kuchika haya maneno na kuanza kuhubiri dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pia nilikuwa na mapenzi, nilikuwa nasoma nikiwa napenda. Ikiwa umependa Mola, karibu sana katika Uislamu, tutakusilimisha na pia elimu kama hii utasoma, tutakupeleka pia madarasa, utaelimika zaidi. Kuna yule Deno ambaye amekuchanganya dada yangu, ila kuna maneno ambayo ametamka pale.
Amesema Deno mwenyewe anasema nyinyi mnaabudu Muhammad.
Naam.
Alafu anasema sisi tunaabudu Yesu.
Ndio.
Nataka mtusomee Yohana 4:9-10.
Naam.
Alafu Yohana 4:2.
Naam.
Alafu kisha mwisho anasema Waebrania 13:8.
Waebrania.
Naam, Waebrania 13:8.
Ndio. So ningependa msomaji usome 4:9 Yohana. Huyo alafu kwanza hii ya kuabudu Muhammad hii ni kashifa. Hakuna Muislamu duniani anaabudu Muhammad. Tungehoya Muhammad tungethie mwaki-inĩ ithuothe. Tukiabudu Muhammad tunaenda motoni. Hakuna Muislamu duniani anaabudu Muhammad. Hebu soma Yohana 4:9, maana hata sidhani kwamba inasema anaabudiwa Yesu.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
umekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu?
Ndio.
Mimi ni mwanamke Msamaria.
Ndio ile Mwaura wanaiba dohe tuhe mai todo koigua nyotie. Soma andiko.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
ndio Very good. Kwanza anajibu vizuri, hawachangamani Wayahudi na Wasamaria.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye.
ndio, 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 Kama ungelijua karama ya Mungu, karama sio kwamba yani ungejua yani ile sio, ungejua karama ya Mungu, yani ungejua ufunuo wa Mungu, ungekuwa unaoneshwa na Mungu.
mimi ni Mungu ama Maono.
Karama ni kama maono, tofauti na wahi. Unaona, kama cameraman wetu kuna wakati huwa na karama, anakueleza kitu ambacho kinarudi kinatokea, lakini si ufunuo, Yani ni maono, sio wahi.
ni maono.
Karama hii ndio zinaitwa karama. Soma andiko.
Nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye.
nipe maji ninywe, Sio kuwa na karama, sio kwamba kujua kwamba Yesu ni Mungu.
Karama za Mungu.
Ungejua karama za Mungu, ungejua maono ya Mungu, ungejua, ungefahamu nani anakuomba maji, ungempatia maji anywe. Hebu tumfahamu huyu aliyeomba maji, yeye ni nani? Kwa ili Deno amfahamu vizuri. Aliyeomba maji hapa, huyu ni nani? Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Naam.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5.
Na Timotheo wa kwanza 2:5.
Naam.
Inasema hivi.
Hata Yohana 4:8 bado ni pale yuko na huyo mwanamke Msamaria.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja. Deno nĩgũkorwo Ngai ni ũmwe. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
Na mũiguithania he Ngai na andũ ni ũmwe. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Modo Yesu Kristo. Modo Yesu ni mwanadamu. Jamani wasikilizaji, unajua hii mada kwanza ni moto sana. Kwa sababu wanajaribu kulazimisha Yesu kuwa Mungu, lakini yeye ni mtu binadamu. Na ukisema Yesu ni Mungu ni matusi, ni irumi, ni kama matusi unatukanana, unamtukana Mungu. 2:21 Luka. Hii ni matusi.
2:21 Luka.
Kuga Yesu ni Ngai ni kuruma Ngai. Halafu sijui Wakikuyu walifika wakati gani wakaanza kusema Yesu ni Mungu. Sikuacha hii maneno. Babu zetu mahoyaga Ngai ũmwe ũrĩa wa Kĩrĩnyaga, ũrĩa ũmbĩte igũrũ na thĩ. Ngai ũtaciara na ũtaciarwo, na ũmũthĩ ũyũ Mũgĩkũyũ mwaũra atĩ nĩ akũrũgama ndĩnũ akwĩre atĩ Ngai nĩ atatũ ka Jesu nĩ Ngai. Hatari. Soma andiko.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika.
Siku ya 8 Yesu akafanya nini?
Akatahiriwa.
Ngai no arue.
Ai, bado.
Na kabla atahiri kwa jina lingine anakuwa nani?
Kipi?
Haiwezekani kwa Mungu kuitwa majina kama haya. Kwa hivyo Yesu hana sifa ya uungu.
Deno pia ametoa Waibrania 13:9, tusikie inasema nini?
Waibrania 13:9.
Ndio.
Waibrania 13:9.
9. Naam.
9 9.
Pale Ustadhi Muhammad anasikia hilo neno akiwa mbali kabisa.
Hapo. 9.
Pia kina Hassan Bito wakiwa kule pande za Gadhanga wanasema wanatusikiliza, mada zinaenda vizuri. Soma andiko.
Waibrania ngapi?
Waibrania 13:9.
13:9.
Ndio.
13:9.
Naam.
9 9.
Naam.
Inasema hivi.
Aha.
Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema.
Ndio. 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 Sasa kama ni hivyo tu, watu wasichukuliwe kwa mafundisho ya kigeni. Biblia ni geni, deno tuachane nayo. Tufuate mafundisho ya tamaduni zetu za Kiafrika. Katika tamaduni za Kiafrika hakuna Mwafrika aliamini Mungu ana mtoto. Hakuna Mwafrika aligawanya Mungu sehemu tatu kama sambusa.
Hakuna.
Waafrika wote waliamini Mungu mmoja.
Gayomo.
So tukiondoa hizi imani za wageni, bado tutabaki na itikadi ya Mungu wa kipekee. Gaiomwe Nyasai Ashiel Kende Jehova ago agenge gitio.
Achiel ago agenge gitio
Wamasai wanasema engai nambo.
nabo.
Kwako Nuru kwa ajili ya maswali.
Saa 5 na dakika 39.
Samira.
Samira.
Jina ni Samira Galoro, si Nur.
Sawa. Samahani.
0727444454, 0738648881. Ukipenda tuandikie ujumbe mfupi kupitia 0783444454. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Benedict huyu amerudi tena.
Naam, Benedict.
Huyo jamaa wangu alikwepa maswali yangu. Sawa tu basi, acha niulize swali lingine hapa. Kulingana na Qurani, mwambie andike hizo haya chini, haya chini. Qurani
Wanaandika, wanaandika, wanaandika.
48:2, 40:55, 47:19 na 4:106. Iko very clear kwamba Mtume Muhammad alikuwa na madhambi. Haya, kulingana na mwambie atasoma, mwambie atasoma hizo haya kwenye pale live.
Okay.
Kwa hivyo na 19:19 Qurani inasema kwamba Jesus was a gift of righteousness, ambaye inamaanisha kwamba hakuwa na dhambi. Kwa hivyo mimi nataka yeye anitolee kwamba dhambi ya Yesu kwenye Qurani, anipe aya kwa Qurani kwamba Yesu alikuwa na dhambi, kwa hivyo hawezi kuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye hana dhambi.
Qurani hakuna
Kwa hivyo anipe aya kwenye Qurani kwamba dhambi ya Yesu ndio hii, sababu 19 inasema kwamba Yesu alikuwa a gift of righteousness, alikuwa mtakatifu.
ile ni
Kwa hivyo anipe aya kwamba madhambi ya Yesu ndio hii, kwamba hawezi kuwa Mwenyezi Mungu. Asante.
Okay, Benedict. Asante sana.
Hiyo ni hesabu tu. 7:20.
Saa 5 na dakika 41 tunachukua simu za mwisho mwisho. Iqra FM, hello.
andiko Yesu anapofanana Bwana.
Hello.
Naam.
Nauliza ukisoma Quran 53:1-18
Aaron.
inasema God can be seen. Kwani Yesu alionekana? Mbona inasema hivyo?
Okay.
Tini
Swali la mwisho kabisa ni Matthew 2:2. Mbona Yesu aliabudiwa?
Au amechanganyikiwa huyo.
Mbona hakukataa kuabudiwa na anaabudiwa? Matthew 2:2.
Matthew 2:2.
Yeah, na swali la mwisho kabisa naenda kabisa John 20:28.
Mhm.
Thomas anamuita Yesu Mungu wangu. Kwa nini Thomas amuita Yesu Mungu wangu?
Okay.
Asante.
Karibu. Asante sana Aaron. 0727444454, 0738648881. Tunachukua simu za mwisho mwisho alafu tuwape mashekhe wetu fursa ya kuweza kuwajibu. Iqra FM, hello.
Samira, ni mimi tena Abdi Abdullah wa Limuru.
nauliza hivi, Qurani sura 73, hebu 73.
Hata umefikia Qurani tena, hujui hata Biblia. Maajabu hiyo, kichekesho leo. Qurani inasema sura fulani fulani usome, hata Biblia hajui.
73 ngapi?
Wacha tusikie.
Inasema
Anafanya ibada usiku, Mungu amekwisha kusamehe.
Asante sana, shukran kwa kutusikiliza. 0727444454, 073844 3864 8881.
ndio hii. Kwa hakika Mola wako anajua kuwa
Nafikiri mnachukua maswali mashehe.
Naam.
Iqra FM, hello.
Hello, naitwa Ann.
Naam. Ann, karibu sana.
Nina swali. Kwa nini mkiomba au mkihubiri mnatumianga Muhammad, huwa mnamtaja Muhammad kila saa? Shukrani.
0727444454, 0738648881. Nichukue maswali mangapi hivi? Mawili, alafu tufunge. Stori ya simu hapa. Iqraa FM, hello.
Nimeuliza swali yangu haijajibiwa.
Umeuliza wetu nani?
Joseph, eh?
Joseph, ehe.
Nilikuwa nauliza katika kwa mujibu wa Yohana 8.
Yohana 8.
Kweli.
Kwa mujibu wa Yohana 8:56 hadi 58.
Aha.
Yesu anasema Ibrahimu aliona siku yangu akafurahi. Sasa niliuliza wapi Ibrahimu alimuona Yesu ama hakumuona, na kama alimuona Yesu alikuwa Mungu wakati huo ama alikuwa nani?
Aliona siku yangu, sio alimuona Ibrahimu.
Okay, tutakujibu, utajibiwa. Asante sana Joseph. Tutaanza na swali la Joseph, lakini wacha tuchukue simu ya mwisho.
Naam, hata nilikuwa nimelinukuu hapa, nimenipita tu kawaida ya mwanadamu.
Aha. Naam.
Yohana 8:28, napenda msomaji unisomee. Kwanza haikusema Yesu alimuona Ibrahimu alimuona Yesu ama Yesu alimuona Ibrahimu, inasema nini?
Tuchukue simu ya mwisho kwanza.
Naam.
Mwisho kabisa. Iqraa FM, hello.
Ya, alafu sasa ni Joseph.
Iqraa FM, hello.
Ya, hello, ni Joseph.
Naam Joseph, ehe.
Na tena nauliza hivi. Kwa mujibu wa Yohana 22 na 16, ile ya Ufunuo wa Yohana, Yesu anasema namtuma malaika wangu. Kama Yesu si Mungu, anatoa wapi malaika? Hata ukisoma kitabu cha Kumbukumbu 23 20, yani kitabu cha Kutoka 23:23, anatuma malaika wake watangulie mbele wana wa Israeli. Na hapa Ufunuo wa Yohana, Yesu anasema nitatuma malaika wangu. Je, anayetuma malaika ni Mungu ama si Mungu? Kuna nabii alishawahi kutuma malaika ama mtume yeyote kama Yesu? Yaani kama Yesu si Mungu? Maana Yesu mwenyewe anasema na nitatuma malaika wangu.
Asante sana, shukran Joseph. Asante, asante. Tuanze na swali la Joseph.
Naam. Lile la 8:58 nadhani msomaji umefika, ningependa unisomee hiyo swali ya Joseph lilikuwa limetupita kidogo.
Ngapi mwalimu?
Kitabu cha Yohana 8:58.
Nishafika 8:58.
Naam.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Aha. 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 Ndio.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Hiyo kabla, hebu anza juu kidogo, maana 56 ameuliza swali kama Yesu walionana na Ibrahimu wapi? Walionana na Ibrahimu. Soma andiko.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Ehe. Sio kwamba alimuona Yesu ama alionana na Yesu, alichangilia kwa vile alivyoiona siku yake.
siku ya
Yaani Ibrahimu alikuwa na maono ama alijua, huu ni kama utabiri. Alifahamu kuja kwa nani?
kwa Yesu akashangilia,
Kwa Yesu, akashangilia, akafurahia. Alafu Yesu anasema kabla Ibrahimu awepo, Yesu alikuwa.
alikuweko.
Hiyo sio big deal kwa ndugu yangu Joseph, hata mimi nilikuweko kabla Ibrahimu awepo, mimi pia nilikuweko pamoja na Yesu, tulikuweko. Hebu sikiliza hiyo Joseph, 91 Zaburi. Hata mimi Yusufu nilikuweko.
91 Zaburi.
So ile kuwepo kama ndiko kunafanya Yesu kuwa Mungu, basi mpaka leo muanze kuniabudu mimi, maana pia mimi niko kabla Ibrahimu awepo. 91.
Wewe Bwana,
Maandiko yanasema ewe Bwana,
wewe umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
na hii ni sawa sawa na Qur'ani. Pia Allah ndani ya Qur'ani anasema tulikuweko kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Ewe Bwana, wewe umekuwa makao yetu kabla ya,
kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
ndio, kabla ya ijazaliwa milima.
wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Ehe. Kumbe tulikuwa na Mungu, alikuwa ni makao yetu kabla hajaumba nini?
Dunia, milima yote
Na nini? Ndio. Kumbe tulikuweko.
kabla.
So hata mimi nilikuweko wakati Ibrahimu hayuko, ama kama ndivyo tulikuweko na Yesu.
Unaona? Na pia kuna mwingine anaitwa Suleimani.
Suleimani.
Huyo pia tulikuwa pamoja na yeye katika Mithali 8:22. Tulikuwa pamoja huko kitabu. Yaani mimi ni mzee wa zamani. 8:22.
Wewe ni boyo.
Alafu Harun anasema mada iendelee irudiwe kwa vile anapenda sana, anasema maswali ni mingi zaidi. So tutaangalia kama tutaiendeleza juma linalokuja.
Mithali ngapi mwalimu wangu? Mithali ngapi mwalimu?
8:22.
8:22. Naweza endelea, hiyo mada ni kubwa bado.
Alafu kuna Benedict ana vituko kweli, ana maswali hapa, ametoka nje ya mada kwanza akabandikisha Muhammad madhambi namna hii. Chungu ya madhambi. Soma andiko.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Huyu ni Suleimani. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake,
kabla ya matendo yake ya kale,
kabla ya matendo yake ya kale.
Nalitukuka toka milele
Kumbe hata Suleimani alikuwa na nani?
na Mungu.
Maana ingesema ni utabiri, ingesema Bwana alikuwa naye ama atakuwa naye. Lakini hapa Suleimani anasema Bwana alikuwa nami kabla hajaumba nini?
Chochote dunia
Kabla ya kuumba dunia pia Suleimani yuko na mimi niko. Na Yesu yuko, tulikuwa kwa sote, tulikuwa pale.
kabisa,
Unaona? So hiyo isikutanishe. Kuweko kabla ya Ibrahimu ama baada ya Ibrahimu ama wakati wa Ibrahimu hakufanyi Yesu kuwa Mungu, maana hata Suleimani alikuweko na mimi nilikuweko. Huyu akabadikisha nani Nabii Muhammad dhambi.
madhambi
Akasema Muhammad yako na dhambi nyingi. Sawa.
kabisa.
Na sijui aliona dhambi gani moja ya Muhammad. Akatoa 48 2, 40, 55, 47, 19. Hebu twende katika sura ya 50 ya 73 ile, katika ni aya ngapi hiyo?
Ya 20 73:20.
Ya 20.
Kwa hakika Mola wako anajua kwa wewe unasimama
Ndio. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua ya kuwa Muhammad anasimama
kumwabudu Mwenyezi Mungu karibu ya thuluthu mbili za usiku
karibu ya thuluthu mbili za usiku, na pengine nusu yake,
na pengine nusu yake, na wakati mwingine thuluthu yake,
na wakati mwingine thuluthi yake.
na baadhi ya watu walio pamoja nawe wanafanya haya pamoja nawe, na Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga vizuri kadiri ya urefu wa usiku na mchana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anajua kuwa huwezi kufanya hivyo, basi amekusameheeni.
Ndio. Kumbe kama alikuwa na dhambi, Muhammad na Waislamu wote wamefanya nini?
Wamesamehewa,
Kama wamesamehewa, iko wapi dhambi?
hakuna dhambi.
Akasema Yesu kulingana na 19:19 Qur'ani inasema kwamba, soma 19:19.
19:10, yeye ni mtakatifu.
Alafu unajua, yani huyu Joseph sijui Benedict, mtashangaa sana. Yani sifa za Yesu zinakuwa sawa sawa na sifa zangu mimi Yusufu.
Yusufu.
Hebu sikiliza hiyo ambayo amemfanya Yesu kuwa ni Mungu kwa sababu yake. Soma.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Akasema Yesu ni nini?
Ni mtakatifu.
So ikiwa ni mtakatifu anamfanya kuwa nani?
Ati Mungu
Akasahau hata mimi Yusufu, hata mimi ni mtakatifu.
ni mtakatifu. Hebu muelezee vipi?
Twende Luka 2:23, hata mimi ni mtakatifu.
Kabla hujamaliza sija akasema umekufuru.
Kumbe Yesu, sifa za Yesu zinaenda kufanana na zangu, isipokuwa yeye ni mtume wa Mungu, mimi si mtume. Soma andiko.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, yani ya Mungu,
Kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Mungu,
akila mtoto mwanamume
kila mtoto mwanaume
aliyekifungua mimba ya mamaye
aliyekifungua mimba ya mamawe.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Kwa hivyo hata mimi nafaa kuitwa nani?
Mtakatifu,
Maana mimi ni firstborn pia. Ukiniona Saidi unaniita nani?
mtakatifu, mtakatifu.
Na Yesu ni nani? Kwa hivyo kama ikiwa Yesu atakuwa ni Mungu kwa sababu ni mtakatifu, hata mimi ninakuwa, itabidi niitwe Yusufu Mungu kwa sababu hata mimi ni mtakatifu.
Itabidi mtakatifu,
Na kwa Muhammad tayari ashasamehewa dhambi, hana dhambi.
hana dhambi,
Na Yesu kwa Biblia akataka kuoneshwa dhambi moja, mtoto akililia wembe, 16:28 kitabu cha Mathayo, dhambi ya Yesu hiyo.
mpe ajikate. 16 16:28 Mathayo 16.
28 Mathayo. Mathayo. Tuharakishe, time imeenda. Kuna mwingine amesema kwamba Yesu anatuma malaika wake. Nani mwingine anatuma malaika kama sio Mungu? Leo nakuonesha mwingine mwenye malaika na mwenye kutuma malaika, tena ako na battalion za malaika. Utuambie kama na yeye ni Mungu. Soma andiko.
Amina waambia,
Amin, amin nawaambia.
pana watu katika hawa wasimamao hapa leo
Sikiliza, Yesu hapa anatudanganya. Wakati Yesu yuko miaka 200, yani ni miaka 2500, anasema amin amin nawaambieni.
Kuna watu wanaosimama hapa nilipo
wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa,
ambao hawatakufa kabisa. Kuna mtu wa zama za Yesu ambaye hajakufa, kama Yesu si muongo.
Wote walikufa mwalimu.
Kwa mujibu wa Biblia, Yesu anasema kuna watu ambao wamesimama mbele yake ambao hawatakufa kabisa. Na tunajua watu wote walikuwa zama za Yesu wamefanya nini?
Wamekufa.
Wote wamekufa. Sasa hii kwanza ni jivu, hata sio mifupa.
Ni mavumbi.
Kwa hivyo hapa Yesu ana dhambi, ametudanganya kwamba kuna watu hawatakufa ambao walisimama mbele yake na wote wamefanya nini?
Wamekufa.
Ulitaka kuona dhambi ya Yesu ndio hiyo.
Mithali 7:20.
Huyu mwingine akauliza kwamba Yesu anatuma malaika. Nani mwingine anayetuma malaika? Ama nani mwingine ako na malaika kama Yesu sio Mungu? 25 kitabu cha Mathayo aya yake ya 40.
25.
25:40 Mathayo. Sikiliza mwingine mwenye malaika. Kama kuwa na malaika kunamfanya kuwa Mungu, basi muabudu huyu na yeye.
25. 25:40.
Muda mchache kama swali lako halitajibiwa ndugu yangu, utaliweza kulisubiria wiki ijayo. Soma andiko.
25:40 mwalimu Mathayo.
Mathayo.
Inasema hivi, na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo.
Ndio. Uko 20
Umesema 25:40 Mathayo.
Mathayo. Hebu soma 25, kisha atawaambia walioko mkono wake wa kushoto. Soma 35.
35.
Ndio.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula.
Shuka chini.
Nalikuwa uchi, ndipo wenye haki 37.
37.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana.
39.
30 ni lini tena tulipokuwa 40?
40.
Na mfalme atajibu 41.
41.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Kisha atawaambia Joseph, noti ili andiko sana, najua unasikiliza Iqra. Hiyo ni 25:41. Atawaambia walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele
aliyowekewa tayari Ibilisi
aliyowekewa tayari Ibilisi.
na malaika zake.
Kumbe hata shetani ako na nini?
Malaika.
Mbona umwabudu shetani na ako na malaika? Kama kuwa na malaika kunamfanya kuwa Mungu, shetani mwenyewe ako na nini?
Ako na malaika.
Kwa hivyo kama kuwa na malaika kunafanya mtu kuwa Mungu, basi anzeni kuabudu Ibilisi.
Maana na malaika zake.
So sio ajabu Yesu kuwa na malaika zake, hata shetani ako na nini? Na ako na malaika zake.
Malaika zake.
So Yesu hawi Mungu kwa kuwa na malaika, ila nyinyi mnaomwabudu Yesu tunawapa kidokezo, inaitwa homework. 15:7 kitabu cha Mathayo.
15:7 Mathayo.
Samahani kama hukujibiwa swali lako, wiki linalokuja mada tutaendeleza mada ya tauhidi ama Mungu wa kipekee anayestahili kuabudiwa na Yesu sio Mungu. Ni mada pana tu, kwa hivyo tutaiendeleza wiki ijalo kama hukujibiwa.
Kuna dada yetu mmoja aliuliza, kwa nini mnapohubiri nyinyi mashekh mnamtaja Muhammad?
Nakuja pale nataja Muhammad.
Na
Naam, nakuja pale kwa dada Ann. Soma andiko.
15:7 inasema hivi, enyi wanafiki,
Naam. Yesu anasema enyi wanafiki wote wenye kuabudu Yesu. Yesu anawaita wanafiki. Anasema enyi wanafiki, ni vyema
na ni maandiko hayo, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
watu hao huniheshimu kwa midomo,
watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
nao wanamwabudu Yesu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Huyu anauliza kwa nini tunamtajataja Muhammadi kila wakati tunataja Muhammadi? 33:40 Qur'ani kwanza.
33:40.
Qur'ani.
33:40 Qur'ani.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
33:40 Qur'ani.
33:40 the Holy Quran.
Ndio.
Inasema hivi 30
Aha. Ama nini nisomee nzuri kabisa 11:17 Qur'ani Suratul Hud.
Sijasema hii si nzuri, lakini hii inatosheleza zaidi.
11:17.
Suratul Hud kama sijakosea.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake naye ni Nabii Muhammadi,
Ndio kwa nini tunamtaja Muhammad sana? Basi mtu aliye na dalili wazi itokaye kwake, yani kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Muhammadi,
na anaifuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
na Muhammad anafuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, ambayo dalili yenyewe ni Qur'ani, ama shahidi mwenyewe ni Qur'ani.
nao ni Qur'ani, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Na kabla ya kitabu cha Qur'ani kulikuwa kitabu cha Musa,
kilichokuwa kiongozi na rehema,
ambacho kitabu cha Musa kilikuwa kiongozi na rehema.
nao ni Taurati ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammadi.
Safi.
Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad hawezi kuwa muongo.
Basi hao walioongoka wanamwamini yeye,
Walioogoka, wanaopata, walio katika njia ya sawasawa wanamwamini Muhammadi,
na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
na atakaye mkataa katika makundi ya maadui.
basi moto ndiyo mahala pa miadi yao.
Kwa hivyo Muhammad tunamtaja sana kwa sababu yeye ndiyo njia. Bila kumfuata Muhammadi hakuna uzima. Walioogoka wanamwamini Muhammadi, waliopotea wanamkataa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho tunamalizia kwa kitabu cha Luka 6:12.
Luka 6:12.
Ndiyo inasema nini?
Inasema hivi Luka
6:12 Luka.
6:12 inasema 6:12 Inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Naam. Kitabu cha Luka. Ikawa siku zile Yesu alitoka akaenda mlimani ili kuomba.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Kwa hivyo Yesu anakesha usiku mkucha akimwomba nani?
Mungu sio Mungu.
Kumaanisha Yesu sio nani? Kwa hivyo shukrani nyote ambao mnafuatilia kipindi cha Dini ya Haki siku ya Jumatatu. Mungu awabariki nyote, Wakristo kwa Waislamu, na Mwenyezi Mungu awaoneshe haki kuwa ni haki na muweze kuifuata. Na pia tunapowakumbusha kila wakati mtufuate katika mtandao wetu wa YouTube Yusuf Da-WAA Kenya, na mpaka juma linalokuja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan.
Kwa.